Anatakiwa aambiwe acha dhambi. Hata wanasiasa wanatakiwa wakemewe, waambiwe acha maovu, waambiwe acha utekaji. Kwa hiyo unisikilize vizuri, hata rais wa nchi hapaswa akemewe, aambiwe acha dhambi. Kwa nini? Mungu ni wa wote wenye mwili. Injili hatupaswi kuihubiri kanisani tu kwa walioko humu. Injili inahubiriwa kwa watu wote. Daudi alikuwa mfalme, lakini Daudi alimcha Mungu. Ni jukumu letu kuwahubiri hata wa viongozi wetu wa nchi wamche Mungu, ili wawe na hofu katika baadhi ya vitu wanavyofanya wasifanye, ili nchi ikae sawasawa na Mungu. Kwa ukisema Gwajima au Mbarikiwa wanahubiri siasa kanisani, wanawasema watu kanisani, injili ni watu. Naomba mnisikilize vizuri. Unaposema Daudi akaenda sehemu fulani, huyu Daudi unayemsoma ni mtu. Kwa unaposema tusiwaseme watu mahali walipokosea kwenye makosa yao, kwa nini tusome makosa ya Daudi alizini na mke wa Uria? Kwa nini tusome habari za Ibrahimu? Kwa nini tusome habari za wakina Daniel, Shadrach na Meshach na Abednego? Kwa nini tusome habari za kina Adam? Kwa nini tusome habari za kina Petro? Maana hawa nao ni watu. Unajaribu kukuelezea kidogo uelewe. Kwa ukiona mtu fulani anasemwa kwa sababu ya mabaya aliyoyafanya, usiseme kwamba hiyo sio injili, hiyo ni kumsema mtu, hiyo ni siasa. Msikie watu wa Mungu, naomba muelewe vizuri. Injili imeletwa kwa ajili ya watu wote. Mungu sio wa watu walioko kanisani tu. Kwa hiyo naomba nirudi hapa. Hawa ni watu ambao wamejaribu kupiga kelele kuitetea haki ya wale wanyonge, lakini baadhi ya watumishi wengine wakasema, unajua hawakutumia hekima, hawakutakiwa kuongea hivi, hawakutakiwa kunena hivi, hayo mambo sio ya kusema, ni lazima utumie hekima. Ila hao wanaua watu wao wametumia hekima. Hao wanaoteka watu wao wanatumia hekima. Jaribu kuwaza anatekwa mwanao, jaribu kuwaza unatekwa wewe. Jaribu kupitia wale waliofanikiwa kutekwa na wakaachiliwa, walipita kwenye hali gani? Walipita kwenye mateso gani? Jaribu kubeba mzigo na msalaba wa hawa ambao wamepotelewa ndugu zao kwenye maandamano. Mioyo yao ina nini? Alafu anainuka mtu wa Mungu mwenye sauti ya Mungu anayejaribu kusema kwamba vitu hivyo sio sawa, anaonekana hafai. Ninaongea na watumishi wa Mungu. Kanisa limepoteza umoja, lakini mnasema kwamba mnamcha Kristo, mnasema ya kwamba mna roho wa Mungu. Akianguka mtu, badala ya kumwinua tunamnyoshia kidole. Hii ni sauti ya haki inayoongea. Tafakarini njia zenu, tafakarini njia zenu, tafakarini njia zenu. Mtu akifanya vyema, kumbuka kumwambia umefanya vyema. Usihesabu mabaya tu, hesabu na mema. Nawakumbusha watu wa Mungu, amkeni. Aliyetuita anasema utukufu aliyotupa ametupa ili tuwe umoja na ili tufanikishe misheni tuliyopewa ya kuihubiri dunia ipate kumjua Kristo Yesu. Yapaswa tusimame kwenye imani moja. Tutakawahubiri watatuelewa na watasaidika. Nimetoa ujumbe huu na wito huu kwa wale wahubiri wa Injili. Chukua message hiyo, itakusaidia. Chukua message hiyo, itakusaidia. Message inaomba ifike kwa watu kadha wa kadha. Ikiwafikia, utukufu kwa Bwana. Isipowafikia, basi wafikie hata wale ambao wanawafuatilia kama mimi ambavyo najifunza kwao. Message ifike kwako, mbarikiwa. Najua uko mafichoni na mahali pagumu, Lakini kazi yako ni njema na inaonekana. Nami kama mtu wa Mungu mwenzio ninakupongeza. Nataka kusema wanawinda roho yako, wanawinda na roho zetu pia. Hata kama watafanikiwa kuuchukua uhai wako, nataka kusema umeshazaa watoto wanaoweza kupita kwenye njia uliyopita. Usiogope, songa mbele, endelea kufanya kazi ya Mungu. Kama kukuua, watatuua wengi, maana injili uliyoitiwa ndiyo niliyoitiwa, nami sitaigeuza hata kama kifo kitakuwa malangoni pangu. Na ujasiri wa kusema maneno hayo, utekaji ni dhambi, haufai. Unyanyasaji ni dhambi, haufai. Rais aache dhambi, waziri mkuu aache dhambi, polisi waache dhambi, serikali ya Tanzania iache dhambi. Kwani Mungu hatazami cheo cha mtu wala nafasi ya mtu, huhukumu sawa sawa na sheria aliyoiweka katika neno lake. Wale ambao wanafuatilia kina Gwajima, naomba niwatie moyo kwa kusema, yajapoinuka matisho mengi, simameni. Hatufi kabla ya saa yetu. Na ujasiri wa kusema haya maneno, tunzeni huyo baba mliyempata. Ni wachache wachungaji wenye ujasiri, ni wachache watu wa Mungu wenye ujasiri. Lakini nataka kusema neno moja, hatukupewa roho ya hofu, tulipewa roho ya nguvu. Wahubiri, amkeni muihubiri dunia na uasi wake. Tutapigwa, tutakataliwa, tutaonewa, lakini thawabu yetu imehifadhiwa, malipo yetu yamehifadhiwa. Gharama ya mapito tunayopitia tutalipwa sana wakati ulioandaliwa na kukusudiwa. Mungu wa mbinguni akubariki sana msikilizaji wangu ambaye unapenda sana kufuatilia ujumbe wangu. Nimeona wengine wachache ambao mmekuwa mkituma ujumbe wa kupongeza meseji hizi ambazo nimekuwa nikiziachilia kwenu. Naomba niwashukuru. Naomba niwashukuru. Nyinyi ni wa thamani sana mbele za Mungu, nyinyi ni wa thamani sana mbele yangu. Na waheshimu, ninawapenda katika Kristo. Lakini na neno moja la mwisho la kusema, Mungu anachukia dhambi. Hii ni sauti ya haki. Tuitengeneze njia ya Bwana, maana mhukumu wa haki yu karibu kuhukumu ulimwengu. Asanteni na Mungu wa mbinguni awabariki. Mimi ni yule yule rafiki yako, ndugu yako, mtumishi mwenzako, Pastor Amani. Niko Dar es Salaam, Tanzania. Mbezi Mwisho. Karibu na uendelee kubarikiwa. Amen.